Epuka makosa 12 unapoanzisha biashara ya mgahawa ni video inayoeleza makosa 12 ya kuepuka wakati wa kuanzisha biashara ya mgahawa. Unapotaka kuanzisha biashara ya mgahawa, utakumbana na changamoto nyingi. Hivyo inabidi uwe makini, la sivyo unaweza kukata tamaa. Kuna changamoto za kuchagua biashara, wateja, bidhaa, mahali pa kufanyia biashara na kadhalika. Video hii inaeleza jinsi ya kuepuka makosa 12 unapoanzisha biashara ya mgahawa. Tunakuomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuangalie makosa 12 ya kuepuka. Kama unataka kuanzisha biashara mpya ya mgahawa, inabidi uepuke kufanya makosa 12 ambayo yanaweza kusababisha biashara yako ili isifanikiwe. Makosa yenyewe ni kama ifuatavyo. Namba 1, kutofahamu sababu ya kuanzisha biashara ya mgahawa. Usianzishe biashara ya mgahawa bila kufahamu sababu ya kuianzisha. Kwa nini unataka kuanzisha biashara ya mgahawa? Ni lazima uwe na jibu sahihi la swali hilo ambao ni muhimu sana. Moja ya jibu linaweza kuwa unaanzisha biashara ya mgahawa kutoa huduma ambayo inakidhi matakwa ya wateja wa mgahawa. Namba 2, kutokuwa na msukumo au hamasa ya kutaka kufanikiwa. Usianzishe biashara ya mgahawa bila ya kuwa na msukumo au hamasa ya kufanya hiyo biashara. Ni muhimu uwe na malengo ya muda mrefu unapoanzisha biashara mpya. Ukiwa na dira na dhamira, vinaweza kukupa hamasa na msukumo wa kufanikiwa. Namba 3 ni kutochagua wateja sahihi wa mgahawa. Usianzishe biashara ya duka bila kuchagua wateja wa kuwahudumia. Inabidi ufanye utafiti kabla ya kuchagua wateja sahihi kwa kujibu maswali yafuatayo. 1. Wateja wako ni watu aina gani? 2. Wateja wako wako eneo gani? 3. Unawezaje kufanya mawasiliano na wateja wako? 4. Unafahamu mahitaji ya wateja wako? Na 5. Unaweza kutimiza mahitaji ya wateja wako? Kuhusu suala la kufahamu wateja wako, inashauriwa utengeneze wasifu wa mteja, yaani customer profile kwa Kiingereza. Wasifu wa mteja una mambo muhimu yafuatayo. 1. Jinsia ya wateja, yaani kama ni jinsia ya wanaume, wanawake au unataka kuwahudumia jinsia zote. 2. Umri wa wateja, kama ni watoto, umri wa kati, watu wazima au wazee. 3. Kipato cha wateja, kama ni kipato cha chini, kipato cha kati au wenye kipato cha juu. Mambo wanayopenda na wasiopenda wateja. Malengo ya wateja, changamoto za wateja, matarajio ya wateja, tabia za ununuzi za wateja na kadhalika. Namba 4, kutofahamu mahitaji ya wateja wa mgahawa. Usianzishe biashara ya mgahawa bila kufahamu mahitaji sahihi ya wateja wa mgahawa. Hakikisha kuwa unayo majibu yote kuhusiana na mahitaji ya huduma ya wateja wa mgahawa. Fanya survey au interview na wateja watarajiwa na kuweza kuangalia majibu ya mambo yafuatayo: aina ya chakula na vinywaji wanavyopenda, unadhifu wa mgahawa, aina ya vivutio ambavyo wateja wanapenda, bei za vyakula na vinywaji na huduma ya mgahawa kwa ujumla, muda wa kufungua na kufunga mgahawa na kadhalika. Namba 5, kutofahamu uwezo wako kukidhi mahitaji ya wateja. Usianzishe biashara ya mgahawa kama hauna uhakika na uwezo wako wa kutosheleza mahitaji ya wateja wa mgahawa.
Kutosheleza mahitaji ya wateja kunategemea na bajeti ya mjasiriamali. Kama mahitaji ya wateja ni makubwa, basi itahitajika bajeti kubwa ya kuendesha biashara ya mgahawa. Wajasiriamali ambao hawatengenezi bajeti za biashara hawawezi kufahamu uwezo wao wa kifedha kutosheleza mahitaji ya wateja wa mgahawa. Namba 6 ni kutofahamu eneo sahihi la kuanzisha biashara ya mgahawa. Usianzishe biashara ya mgahawa bila kufahamu eneo sahihi la kufanya biashara mgahawa. Ni vizuri uchague eneo ambalo wateja wengi wanaweza kupatikana. Usije ukaanzisha biashara kwenye eneo ambalo halina wateja. Vile vile kufahamu kama eneo lina wateja, itabidi ufanye utafiti au utumie tafiti zilizokwisha fanyika na watu wengine. Vile vile unaweza kupita kwenye eneo na kuuliza maswali wakazi wa eneo linalohusika kuhusu biashara ya mgahawa ambayo unataka kuanzisha. Namba 7 ni kutofahamu ushindani uliopo wa biashara ya mgahawa. Unapoanzisha biashara ya mgahawa eneo fulani, inabidi ufahamu kuwa utakumbana na ushindani wa kibiashara. Ni vizuri mjasiriamali unayetaka kuanzisha biashara ya mgahawa ufahamu ukubwa wa ushindani uliopo kwenye eneo unalotaka kuanzisha biashara ya mgahawa. Namba 8 ni kutofahamu mikakati ya kupambana na ushindani. Haitoshi kufahamu ushindani peke yake bila kuwa na mbinu au mikakati ya kukabiliana na ushindani uliopo kwenye biashara ya mgahawa. Namba 9 ni kutofahamu kiasi cha mtaji kinachohitajika kuanzisha biashara ya mgahawa. Ni vizuri kwa mjasiriamali kufanya makisio ya mtaji unaotaka kuanzisha biashara mpya. Hii itakusaidia kufahamu kama fedha za mtaji zinatosha au hazitoshi. Kama hazitoshi, wapi unaweza kupata fedha za nyongeza kukamilisha mtaji unaohitajika kwa kuanzisha biashara ya mgahawa. Namba 10, kutokuwa na plani ya biashara mgahawa. Usianzishe biashara mgahawa bila kutengeneza plani au bajeti ya kuendesha biashara. Ni muhimu sana kutengeneza plani ya biashara unaotaka kuanzisha. Plani huwa ni kama dira inayokuongoza wakati unaanzisha biashara mpya. Wakati unatengeneza plani, ndipo utakapofahamu kama una uwezo wa kuanzisha biashara mpya ya mgahawa au huna uwezo. Namba 11, kutokuwa na mfumo wa kuendesha biashara ya mgahawa. Usianzishe biashara ya mgahawa bila ya kuwa na mfumo mzuri wa kuendesha hiyo biashara. Madhumuni makubwa ya kuanzisha biashara yoyote ni kuuza bidhaa au kutoa huduma kwa wateja kwa faida. Ili kufikia hayo madhumuni, inabidi utengeneze mfumo utakaokusaidia kufanya biashara mpya ya mgahawa yenye ufanisi na wakati huo huo unawaridhisha wateja wako. Namba 12, kutofanya promotion au kutangaza biashara ya mgahawa. Usianzishe biashara ya mgahawa kimya kimya kama vile unajiiba au unamwogopa mshindani wako. Anzisha biashara kwa kishindo, kwa kuitangaza na kuwajulisha wateja uwepo wa biashara yako mpya ya mgahawa. Kama wewe umeanzisha mgahawa, hebu tueleze ni makosa mangapi kati ya hayo 12 yanakuhusu moja kwa moja? Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Jifunze Ujasiriamali. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu ya Jifunze Ujasiriamali. Asante na karibu tena.